Utajiri mkubwa hii dunia kama peace of mind. Wacha niwaambie tu kweli. Ah, hakuna utajiri mkubwa ambao umepita kuwa na amani ya moyo katika maisha yako na afya njema. Hakuna ingine imepita hiyo. Ni kweli ama si kweli? Wewe sasa hii hapo na uliambiwa uko na signs za kansa kwa chuma. Wewe niambie kama utaipata amani. Uambiwe brain yako uliambiwa kuna dalili za kansa. Wewe unaona kama utakuwa na amani duniani utakufa mapema. Uende umepewa resources zingine hapo zinakaa chini mwari. Wewe niambie kama utakuwa na amani. Upewe familia nzuri, watoto smart, mke mzuri, mume mzuri, lakini kwa nyumba ukaliki. Mume akiama akienda Monday utamwona Friday. Niambie kama utakuwa na amani. Atakuachia pesa hapo kila kitu, lakini utakuwa na amani. Hai, presence yake inafaa hapo ndani kwa nyumba. Eh? Hakuna tajiri mwingine amepita hiyo. Kukuwa na peace of mind kila kitu. Na pesa haziwezi zikanunua amani. Haziwezi. Na pesa haziwezi zikazuia mauti. Kama utapewa vitu zote na mwili wako uko na shida, huo mwili ndio unaenjoy hizi vitu kama hujui. Huu mwili ndio utajui kanyama choma kakiteremka na kachumbari, unasikia vile kanaenda vizuri. Eh? Alafu sasa susu naye ifanye kazi vizuri, choo ifanye kazi vizuri. Kama utaji hizo hizo vitu na mkojo ufunge, my friend, Kenyatta Aga Khan. Kama utaji hizo vitu ugali na pupu ifunge, acha tuongee. Yaani operation direct. Ai, si naambia tu kweli. Yes. Operation utaenda. Eh? So utajiri mkubwa ni kuwa na uzima, ukiwa uzima umekamilika ndani yetu.